Statistically, asilimia kubwa ya vijana wanaoingia kwenye biashara za online ndani ya miaka 3 mpaka 5 wanapoteza mwelekeo wa maisha yao kiujumla. Na sio kwa sababu hawatengenezi pesa kabisa online, hapana. Wengi wao wanatengeneza pesa, tena sometimes pesa nyingi kuliko zile ambazo wamekuwa wakiziimagine. Ila kuna sehemu moja tu ambayo huwa wanakosea. Leo hii nimeona nije nikueleze kwenye hii YouTube video ili na wewe usifanye makosa hayo hayo ikafikia kupoteza mwelekeo wa maisha yako. Of course, hakuna mtu ambaye anatamani baada ya miaka 3 mpaka 5 inayofuata hawe haelewi nini anakifanya, aanze upya tena kwenye kutafuta ni career gani atainvest, ni kipi kitu gani atakisoma au ni nini aanze kukifanya. Kila mmoja anatamani leo anachokisoma au leo anachokitafuta online sasa hivi kije kumpa matokeo mazuri ndani ya miaka 3 mpaka 5. Sasa kuna vitu vya msingi vya kuzizingatia ukiwa na ndoto hizo. Kwa majina yangu naitwa Michael Dastan, mimi ni financial market trader na pia ni an entrepreneur for more than 5 years, na nimekuwa nikitumia muda wangu mwingi kukueleza ni namna gani ambavyo unaweza kufanikiwa na kuepuka makosa mengi ambayo mimi nilipitia wakati najitafuta kwenye online business, biashara za physical, lakini pia forex trading. Na leo hii naenda kueleza kwa nini wafanyabiashara wengi wa online au forex traders wengi kiujumla huwa wanapata pesa nyingi ndani ya muda mfupi, lakini pia maisha yao ndani ya miaka 3 mpaka 5 huwa yanarudi up to sifuri. Firstly, ni mentality tunaingia nayo kwenye biashara. Hii imechangia sana anguko la watu wengi. Yaani kutokana kwamba ametengeneza pesa kupitia online, anafikiria the only way anaweza kuitumia sio kuinvest sehemu nyingine, maybe physically au kununua kitu fulani tangible, ila anafikiria let me go and spend this money bar, nikanywe pombe, nikafanye starehe fulani, kwa sababu tu kesho ipo, na of course internet haiishi leo wala kesho. Kwa hiyo ana imani kwamba kama nilipata leo, kesho tena nitaipata, kesho kutwa tena nitaipata, mtondogoo tena nitaipata. Kwa hiyo let me just spend it na let me just live the lavish life ambayo nimekuwa nikidream au nimekuwa nikitamani muda wote. Hatukatazi mtu kuishi lavish life, lakini usiishi kwa sababu tu hiyo pesa kesho utaipata au ni guaranteed kwamba pesa kesho utaipata. Kati ya kazi ambazo guarantee yake ni ndogo sana au kati ya biashara ambazo guarantee yake ni ndogo sana ni biashara za online. Unaweza ukawa na skill X muda huu, siku mbili mbele, mwezi ujao tukaona kuna AI fulani imeinuka inafanya the same same work ambayo unafanya na kwa cheaper price than wewe uliokuwa unacharge. Kwa hiyo unaweza ukajikuta utengeneze tena ile pesa. Watu wengi imewakuta kwamba walikuwa wakiishi kwa imani, wakiishi kwa expectation kwamba I'll live with the same same knowledge, I'll make always the same same money na nitapata the same same matokeo ambayo nimekuwa nikiyapata. So let me just spend it right now. Kuna huu msemo wanasema you only live once, YOLO. Na huu ndio umekuwa ukiaffect vijana wengi na watu wengi wanaofanya biashara za online. Kitu kingine ambacho kinachanganya na kinavuruga watu wengi wanaofanya forex na biashara za online ni peer pressure. Ukimwona mtu X ambaye anakumotivate online leo hii amenunua gari fulani, ghafla hilo gari linakuwa ndoto yako. Mtu Y amejenga nyumba fulani, ghafla ile nyumba inakuwa ndoto yako. Mtu fulani ameenda nchi fulani, ghafla na wewe inakuwa ndoto yako kwamba nikipata tu kiasi fulani cha pesa, that's the only thing nitafanya. Huwezi jua au watu wengi hawazingatii kabisa kwamba huyu mtu behind the scene amefanya vitu vingapi, ametengeneza madaraja mangapi mpaka kufikia zile levels, mpaka kufikia maamuzi ya kununua gari fulani, mpaka kufikia maamuzi ya kujenga kitu fulani, au mpaka kufikia maamuzi ya kuspend maybe dola 10,000, 15,000 kununua tu saa. Huwezi fahamu behind the scene ya vitu ambavyo hajakuonyesha. Yeye amekuja kukuonyesha tu matokeo. Kwa hiyo wewe ukiweka hayo matokeo kama dream yako na wala ufikirii namna gani ambavyo utafikia yale matokeo, namna gani ambavyo utalelea yale matokeo. A very good example ni kwamba unafikiria labda maybe nikipata tu dola 10,000 yangu ya kwanza ninunue gari, au nikipata dola 50,000 yangu ya kwanza ninunue gari fulani. Lakini hufikirii kwamba lile gari litakuwa linatumia service za namna gani, tumie mafuta ya namna gani, au litakuwa linahitaji care ya namna gani. Wewe unaamini ukilipata utaendelea kutengeneza pesa online. Secondly, watu wengi ambao tumekuwa tukiwaangalia online wanatupa pressure kutokana na vitu wanavyofanya. Sasa nasema watu wengi kwa sababu na mimi ni kijana, ila mimi binafsi nimeshagundua kitu gani ambacho naweza nikakifanya, kitu gani ambacho natamani kukifanya na kitu gani ambacho nitakifanya. Lakini kuna mtu fulani yuko mahali fulani ambaye hajui namna gani ya kuchambua hivi vitu. Anamuona mtu X amenunua gari, hajui mtu X kwenye benki account yake amebaki na shilingi ngapi mpaka ameamua kununua ile gari. Yeye anachozingatia ni kwamba nikipata pesa yangu ya kwanza nitanunua gari, nikipata pesa yangu ya kwanza nitaspendi namna hii, nikipata pesa yangu ya kwanza nitaenda Dubai. Lakini kumbe huyu mtu ana streams of income zaidi ya 5 6 ambazo wewe huko online huzifahamu. Sasa umetengeneza pesa yako online, this money is not so much guaranteed as the way you think. Unaamua kwenda kuinvest mahali au unaenda kufukia mahali ambapo haizai. Whether ni kwa peer pressure au whether ni kwa maamuzi binafsi. In 3 to 5 years I'm pretty pretty sure utakuja kujuta kwa maamuzi ambayo unayafanya. So make sure today unakuwa na your own roadmap. Make sure today unakuwa inspired na watu kwenye vitu vizuri, kwenye vitu vikubwa, lakini haikutoi kwenye your own roadmap. Of course, siku hizi umekuwa ukiona watu online, Ijumaa yuko sehemu fulani ana pop champagne, Jumamosi yuko kwenye yacht party, Jumapili yuko sehemu fulani anakula bata maybe Zanzibar au Dubai, na umekuwa ukiyatamani sana nayo maisha. Lakini hawa watu tuna malengo tofauti. Huwezi jua mwenzako hana familia inayomtegemea, mwenzako hana malengo kama ulionayo. Akipata 100,000 yake, the only money ambayo ana save maybe ni 10,000, 90,000 ana spend na maisha yake hatatetereka hata kidogo. At the end of the day wewe unahitaji more than hiyo 100,000 ili tu kuendelea kusurvive. Lakini yeye akipata milioni ni kama vile ni hela ambayo haina malengo mengine ambayo anaweza akaenda kainvest. By experience nimeshawaona watu ambao hana familia inayomtegemea na anafanya kazi kwa bidii, online anatengeneza pesa ya kutosha. At the end of the day, the only way anaona kwamba anaweza akajifurahisha ni kuispend, kwa sababu maybe alisha invest sehemu fulani, maybe ana physical business, maybe ana same streams nyingine za income. Kwa hiyo yeye kuspend kwake sio changamoto sana. Ila wewe ambaye huna experience ya kutosha kwenye biashara unayoifanya, huna skills za kutosha kwenye biashara unayoifanya, ndo kwanza unaelekea yale malengo yako kwamba maybe nikipata skills za kutosha nitatengeneza pesa za kutosha, na unaanza kuspend as the way huyu mtu ana spend, ana experience, ana savings za kutosha, ana streams more than one stream of income, labda ni trader, ana more than 3 to 5 accounts ambazo ni real money, ambazo zina zaidi hata dola 100,000 anazitrade peke yake. Hata akirisk 1% akaipata 1%, anaweza kuispend bila stress yoyote. Ila wewe ndo kwanza unachuchumilia dola 10,000 fulani au ndo kwanza unachuchumilia funded account fulani, then ukipata tu withdraw yako ya kwanza unataka ukaspend kama yeye anavyospend. Haitakuwa sahihi in the next 3 to 5 years. I'm pretty pretty sure unaweza ukawa una majuto makubwa au maybe ukawa umepotea kabisa kwenye ramani ya trading au biashara yoyote unayofanya online. Changamoto nyingine ni kwamba pesa iliyo online inaonekana ni ndogo sana. Unaweza ukawa na dola 100, 200, 300 online ambayo umeipata kama faida, whether ni kwenye freelancing gig au whether ni kwenye trading kwenye MT4, utaiona ni pesa ndogo sana compared na pale ambapo iko physically. Kuna biashara ambazo huku physically ukizifanya, ukiweka dola 100, dola 200, zina uhakika wa return ya 100% maybe in a week au in 2 weeks. Ndiyo, biashara sio rahisi, lakini zipo biashara ambazo ukiwekeza muda wako, ukiwekeza nguvu zako, na tutaziongelea kwenye hii channel in the coming videos, ni biashara gani ambazo utaanza kwa mtaji mdogo au mtaji sifuri kabisa na kutengeneza kiasi fulani cha pesa. Zipo hizo biashara ambazo unaweza ukaitoa pesa yako online na ukaleta physically, au hata ukawa na system ya kusave pesa yako kwamba okay, nimeshatengeneza kiwango X cha pesa na gawanya hichi kiwango X cha pesa kwamba 30% nitaiweka kwenye matumizi fulani, 40% nitaiweka kwenye matumizi fulani, the remaining percent maybe nitasave na nitaendelea with the same same system. Lakini ukiishi kwa matumaini kwamba dola 200 ni ndogo sana, let me invest it back into the business na nitengeneze dola 2000, dola 10,000 ni ndogo sana, ngoja nirudishe tena kwenye trading nitengeneze dola milioni 1. Most of it imekuwa ikiishia kwenye kupoteza ile pesa kabisa. Ndio, unaweza usipoteze ile pesa, lakini hautakaa uone pesa yako physically ikibadilisha maisha yako. Na in 3 to 5 years utajiuliza, nilikuwa wapi wakati wenzangu wanafungua biashara? Nilikuwa wapi wakati wenzangu wana invest to themselves? Kwa sababu the best investment unaweza ukafanya kwenye maisha ya sasa hivi ni kuinvest on yourself. Sasa kuinvest on yourself tumeshaongelea kwenye previous video, unaweza ukapitia kwenye channel yetu. Kuna namna nyingi za kuinvest on yourself, lakini kuna namna kama maybe let's take a very simple example. Unachukua ile pesa unaenda kulipia course nyingine kusoma, tayari umeinvest on yourself. Unachukua ile pesa unaenda kulipia maybe gym, unachukua ile pesa maybe unaenda kufanya kitu fulani, tayari umeinvest on yourself. Sasa ukisubiri miaka mitatu mitano ile pesa ifike dola milioni 1 ndio uanze kuinvest on yourself, time is not on your favor. Ndani ya hiyo miaka mitatu mitano maybe utakuwa na majukumu mengine, endakuwa utakuwa na familia, endakuwa utakuwa na ndoto nyingine kabisa ambazo hata zitakuwa hazipo kwenye hiyo timeline uliokuwa unaiangalia. Lakini pia watu wengi wanaofanya biashara za online, aim inakuwa ni kuseek for freedom. Lakini hii freedom wanaofikiria most of time inakuwa ni freedom ambayo ni unrealistic. Yaani freedom ambayo anahisi kwamba kwa sababu nafanya kazi ya online, mimi itabidi niamke muda ninaotaka, itabidi kuna vitu nisivifanye, nikiamka tu naweza nikafanya maamuzi fulani kwa sababu nimemuona fulani afanya maamuzi fulani. Unasahau kwamba huku online kuna watu wana ratiba zao na wanaweza kukuonyesha kwamba maybe A day in a life of a trader, ameamka saa 6 mchana, saa 5 mchana na amechukua trade mbili amerudi kulala au ameenda na ratiba zake. Ila huyu mtu saa 10 usiku aliamka akafanya analysis. Wewe unaiga the same same system, hajakuonyesha behind the scene nini anachokifanya. Unahisi kwamba that's the freedom you need. Unahisi kwamba hichi unachokifanya kinakubana sana. Unahisi kwamba you need more freedom, you need more time to relax, you need more time to travel, you need more time to do whatever things that you do. Maybe you really need them, but not as much as the way you think. Kuna limit ya kufanya kila jambo. Kuna limit ya wewe kuwa na free time, kuna limit ya wewe kuinvest muda wako kwenye biashara, kuna limit ya kuna mtu mwingine anakuonyesha kwamba okay, ukiwa trader utakaa ndani siku nzima, utaspend muda wako wote kwenye screen. Na maybe that's what you are dreaming of. Lakini in realistic way, tumeshailiongelea hili kwenye hii channel, mara nyingi sio hivyo. Kuna muda utatoka kufanya vitu vingine, kuna muda itakubidi take time off from the screen, na sio the way you are thinking of. So the freedom you are thinking of is not that way. Yes, in online business tuna freedom ya kufanya vitu kwa muda ambao tunafikiria na kupanga ratiba zetu jinsi ambavyo tunafikiria, lakini not too much freedom. Not the freedom that you are seeking ili ukimbie ratiba za kila siku, ili ukimbie the disciplinary ways of living life, maybe ukimbie kuamka mapema, ukimbie kufanya vitu fulani, ukimbie kufanya ratiba fulani ambazo zinakujenga wewe kama wewe. Hapana, hatukimbii hizo ratiba, ila tunakuwa tuna freedom. Of course, ukiingia kwenye biashara za online utakuwa blinded sana na vitu ambavyo unafanya online na kusahau kwamba physically kuna biashara, kuna vitu ambavyo vina exist, still you can invest on them. Sasa ili kuepuka wewe kuwa blinded, make sure una surround yourself na like-minded people ambao mnaweza mkakumbushana na kushauriana ni nini ukifanye wakati gani, ni nini usikifanye wakati gani. Kama sisi tuna community ambayo inaitwa IntelligenceFx Community. You can check our community, I'll put the link below where you can join us and explore, na pia tuweze kushirikiana na kukumbushana ni wapi tufanye nini na ni wapi tusifanye nini, ili ku make sure kwamba in the next 10 years we'll still be rich in online na pia offline. Nimeongea vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa ni chanzo cha kufanya wewe kupotea in the next 3 to 5 years. Lakini vitu vyote hivi vinakuwa na mzizi mmoja mkuu. Mzizi huu ni lack of vision. Watu wengi tumeingia kwenye biashara za online kwa sababu tulimuona mtu X amefanikiwa, tulimuona mtu Y amenunua gari fulani, tulimuona mtu Z amebadilisha maisha yake ndani ya muda mfupi, na ukaingia tu bila vision, ukaingia tu bila mipango yote kwamba kwa sababu mtu fulani ametengeneza kipato fulani na mimi naweza nikatengeneza. So I don't have a vision but yes need to make money. Lengo ni kutengeneza pesa, lakini lengo linatakiwa liwe in long term perspective, kwa sababu unaweza ukatengeneza pesa leo na miaka 3 mbele ukawa hauna kitu chochote. Unaweza ukawa tajiri leo ukatengeneza hata milioni 100. Tumeona watu wengi ambao wametengeneza pesa nyingi ndani ya muda mfupi na baada ya muda wamekuwa wamerudi mpaka sifuri. Nimeongea kuhusu vitu vingi ambavyo vinaweza vikasababisha ukapoteza pesa zako in long term run au ukapoteza muda wako kiujumla, kwa sababu maybe utatengeneza pesa ndani ya muda mfupi na ndani ya muda unaofuata wote utakuwa unapoteza au utapotea kabisa kwenye ramani ya utafutaji through online na pia physically. Sasa vyote nilivyoviongea vinasababishwa na mzizi mmoja. Hii ni kutokana na watu wengi ambao tumeingia kwenye biashara za online. Tumekuwa tukiingia kwa sababu tulimsikia mtu X ameingia kwenye hii biashara akafanikiwa, mtu Y ameingia kwenye hii biashara akanunua gari, mtu Z ameingia kwenye hii biashara na akapata matokeo fulani ambayo hata sisi tumeyatamani. Tukaingia kwenye biashara bila vision yoyote ya kwamba in the next 3 years, in the next 5 years, in the next 10 years tutabadilisha maisha yetu through this system. Vision is what carries everything. Vision ndio itasababisha wewe whether uinvest pesa yako back kwenye biashara na uwe sahihi, whether uinvest pesa yako physically na uwe sahihi, whether uamue kuspend pesa yako na uwe sahihi. Usipokuwa na vision, I guarantee you in the next 3 to 5 years you are not going to be here. Without vision, there is no direction or purpose. Vision is what carries everything. Usisahau ku like, comment, share, lakini pia kusubscribe kwenye channel hii, na hii ni kwa ajili yako. Next time tunapo upload video kama hizi, uwe wa kwanza kuwa notified kwamba kuna video yenye material, yenye nondo za kutosha ambayo ita move your life from one point to another. See you on the next one.